Mungu hutuletea mvua. Mvua ikinyesha, nyasi huota. Nyasi ni hela, lakini ili uweze kuwa hela lazima uwe na mashine ya kubadilisha kuwa hela halisi, na hakuna mashine nyingine, ni ng'ombe au mbuzi au kondoo. Na Mungu ametupa hizo mashine. Kwa hiyo tukivuna majani yetu tukiwapa ng'ombe tunapata hela. Mfugaji akiona tu nyasi mahali popote pale, ajua ameona hela, ajua ameona madini.
Ni maneno ya kutia faraja na kumfungua akili mkulima au mfugaji aliyekata tamaa au hata yule aliyekosa mwelekeo. Kumbe ardhi yatosha kuwa madini, hakuna haja ya kuwa na almasi na dhahabu au hata shaba. Shabaha yangu ni kukufikishia ujumbe kutoka kwa wajumbe waliowakilisha maelfu ya wafugaji kutoka kata ya Sepeko na Lepruko wilayani Monduli walionufaika kupata darasa kwa uono wao wa macho ya nyama. Ni baada ya mkombozi wa wafugaji, mtaalamu na mbobezi wa utunzaji, uvunaji na uhifadhi wa chakula cha mifugo ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la Maasai Stove and Solar kutoa darasa kwa wajumbe hao wa ufugaji katika ghala lake la uhifadhi wa chakula hicho cha mifugo pamoja na shamba darasa katika shamba lake la zaidi ya ekari 50 la kupanda na kuvuna majani ya mifugo. Akizungumza na wafugaji hao, Kisioki amesema ni wakati wa wafugaji kuvuna mifugo na sio kiangazi kuvuna mifugo ya wafugaji. Mafunzo hayo yamelenga kutoa elimu juu ya ufugaji bora wa kisasa na wenye tija kwa jamii.
Naitwa Kisioki Mwitiko, mkurugenzi wa shirika la Maasai Stove ambalo makao makuu yake yako Monduli. Leo tuko mahali hapa Selela ambapo ziara yetu imeanzia Mti Moja na pale Nanja ambapo tumewaleta wafugaji wapatao zaidi ya 30 katika mafunzo ya vitendo kuhusu ufugaji bora na ufugaji wa kisasa na wenye tija. Ni mafunzo ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda mrefu, ambapo nakumbuka historia yake ni kama mwaka 2016 niliwahi kuwapeleka wafugaji kama 49 kule Narok, Kenya kwenda kujifunza kuhusu mipango bora ya ardhi na namna ya kutenga maeneo ya mifugo ili tu badala ya kiangazi kuendelea kuvuna mifugo yetu, sisi tuvune kwa ajili ya manufaa na maendeleo yetu. Kwa hiyo leo sisi kama Maasai Stove tumewaleta wafugaji hawa tukianzia Kigongoni pale ambapo tuna kiwanda cha kuchakata chakula cha ziada ambapo wazungu wanaita supplement kwa ajili ya unenepeshaji au kwa ajili ya ufugaji wa kisasa. Lakini pia tumewaleta hapa Selela ambapo tuna shamba la zaidi ya ekari 50 ambalo tunaotesha nyasi za asili na tunavuna, tunahifadhi, lakini kikubwa ni kwa ajili ya kupata chakula cha uhakika kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini pamoja na kwamba sisi ni wafugaji na ni wafugaji walioona wafugaji wakubwa wakifanya, tumesema tusio wachoyo kuonyesha jamii yetu ya kifugaji inayotuzunguka namna ya kuhifadhi, kuvuna na kutunza nyasi kwa ajili ya kipindi cha kiangazi.
Kwa upande wao wanufaika wa mafunzo hayo kwa pamoja wanakiri ule msemo wa Kiswahili kuwa mtembea bure sio sawa na mkaa bure, kwani wamepata elimu ya kutosha itakayozaa matunda katika ufugaji wao, huku wakimshukuru mkurugenzi huyo kwa aina yake ya ushirikishaji katika jamii.
Naitwa Nchokuta Lami, natokea kijiji cha Nanja, ni mfugaji wa kijiji cha Nanja. Kwa kweli tunamshukuru ndugu yetu Kisioki kwa shirika hili ambalo linatuonyesha namna rahisi ya kufuga kuliko tunavyosoga ng'ombe zetu. Awali ya yote tulianza kuona maeneo ya kutengeneza chakula cha ng'ombe ambayo inachanganya pumba, inasaga pia magunzi ambayo sisi siku zote tunatupa magunzi. Kumbe tumegundua kwamba magunzi inaweza kuwa chakula cha mifugo na ni chakula nzuri ambayo ametuleta kwenye shamba ambalo ni la mfano, ambayo tumeshuhudia trekta zinakata majani, nyingine inafunga na hatimaye kusafisha kupeleka store. Kiasi ambayo katika maeneo tulionayo, kumbe tungekuwa tunafanya hivi hata saa nyingine tusingepoteza mifugo.
Kwa kweli tumejifunza vitu vingi.
Tumepita mashine zote za kusagia chakula ya ng'ombe, namna ya kuchanganya, kutengeneza magunzi kuwa chakula ya ng'ombe, na sehemu pia ya kufunia majani. Kama shamba hili tunaloliona hapa ni shamba kubwa kwa kweli, lakini inatengeneza chakula kizuri cha ng'ombe. Lakini kikubwa zaidi, nafikiri tutaenda kwa wajumbe wote, kwa wote waliopata semina, kwenda kuambia ndugu zetu wenye uwezo na namna yoyote ya kutengeneza chakula cha ng'ombe kwa ajili ya kujiandaa na kiangazi zinazokuja, kwa sababu ndo hizo kiangazi ambazo wanatuangamiza sisi wafugaji. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kutafuta namna ya kujiandaa kwa ajili ya kiangazi kwa kutengeneza akiba ya chakula kwa mifugo yake.
Tumechukua hiyo kwa sababu waga sisi kama Wamasai tunachoma maguzi, lakini kwa kweli tulipofika hapo tumeona kwamba hatujui kufuga mifugo. Kama mimi nimefarijika sana kwa sababu ni juhudi moja kubwa sana.
Utoaji wa mafunzo hayo kwa shirika la Maasai Stove and Solar sio alfajiri kwao, kwani kulisha kucha mapema toka mwaka 2016 baada ya ziara kutoka hapa kuelekea nchini Kenya kutoa elimu kwa wafugaji kama hawa leo. Kwa hivyo bado ni harakati endelevu za kumkomboa mfugaji. Jina langu ni Obedi Emmanuel.